Ambaye ndiyo neno la Mungu. Roho ndiyo neno la Mungu. Roho ni neno la Mungu. Twende pale. Sikiliza ujumbe hapa. Ala, kumbe tena amezungumza Waefeso wenyewe. Twende pale.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Waefeso 4:30 inasema, msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwaye mmetiwa muhuri hadi siku ya ukombozi wenu. Wakati walipozaliwa mara ya pili, walijazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kuzaliwa upya. Tunajua hilo. Umechukuliwa mimba na Roho. Nitakubali hilo, lakini mpaka uzaliwe. Kuna mtoto amechukuliwa mimba ndani ya tumbo la mama yake. Ana maisha ya aina moja. Hayo ni maisha. Na maskini nini yake, seli zake ndogo katika mwili wake zinajikunja na kupiga mateke na kuruka namna hiyo. Lakini anapozaliwa, Ndugu Branham anapiga makofi mara moja, akiiga kipigo namna hiyo, na kisha analia, anakuwa nafsi hai.
Hai.
Na mtoto mchanga anaweza kwenda kanisani na kusema, lo, lo, ninaliamini kanisa, mimi nitaenda, nitafanya hivi, na mimi ni mzuri, nataka kutenda haki, nataka kutenda haki. Lakini anachohitaji ni pigo la Injili kumwamsha.
Kumwamsha.
Amen.
Pigo la Injili kumwamsha.
Amina. Ili alilie uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Na Roho Mtakatifu anapiga kelele ndani yake, kama vile yeye hakuwahi kupiga kelele hapo awali. Halafu ni kiumbe kipi? Amezaliwa kwa Roho. Halafu anaanza kukua, kusonga na kuwa katika Mungu.
Anaanza kukua, kusonga na kuwa katika Mungu.
Unaona, kama mtoto mchanga tu, mtoto wa kawaida alivyo na uhai wake ulimwenguni. Basi kama maskani hii iliyo ya dunia ikiharibiwa, tunayo nyingine inayongojea.
Inayongojea.
Unaona, kwa hakika tu kama vile mwili wa kimaumbile ulikuwa unakuja, kuna mwili wa kiroho kuupokea
Pokea.
ulipodondoka kutoka kwa mama yake. Na inapodondoka kutoka kwa mama, ardhi ambayo ni uko katika tumbo lake sasa, ukiugusa, ukilia, Ee Mungu, ukiugua, ukijitahidi, ukizeeka na ugonjwa na kila kitu kinachousumbua, na roho iliyo ndani yake ikitafuta nchi ya ng'ambo ya mto, inaugua kupindukia, kuruka.
Ya mto inaugua kupindukia, kuruka na
Naam Bwana, kwa sababu kuna maisha ndani ambayo yanaishi milele, yako katika mwili ambao hauna budi kufa. Na wakati mwingine kama vile mama alivyodondosha mtoto wa kawaida na mwili wa kiroho ukampata, dunia itadondoka na mwili wa kimaumbile utadondoka, na mwili wa kawaida dash dash au mwili wa kimbinguni utainyakua kule.
Ondoka.
Maskani hii iliyo ya kidunia ikiharibiwa, tunayo moja inayongojea. Hiyo ndiyo sababu unasahau mambo ya ulimwengu, yamekufa kwako.
Ulimwengu yamekufa kwako, huyo hapo Roho.
Huyo hapo Roho.
Roho anatawala, Roho anakuongoza, Roho anakufundisha.
Amen. Amen.
Hata huna hutumainii mchungaji akuhubirie, hutumainii mwinjilisti akuhubirie, hutumainii mtu yeyote akuhubirie, unatumainia Roho Mtakatifu akuongoze.
Amen.
Anakuwa kiongozi kwako. No. Kwa hiyo popote utakapotembea wewe utakuwa naye. Lakini Edwin unaweza kumwacha mahali fulani.
Kweli.
Roho Mtakatifu umuache. Utatembea naye, atakulinda kila wakati. Lakini Edwin hawezi kukulinda. Unaona? Hii ndiyo sababu ndugu dada, wewe kama unamtumainia mchungaji, kama unamtumainia mwinjilisti, kama Tumainia Roho Mtakatifu akuongoze. Maana unapofikia mahali labda ulitaka kumchukia mwenzako, Roho atakwambia kwamba hapo ni dhambi. Labda ulikuwa unaongea na mwenzako mkaongea vibaya, Roho Mtakatifu atakukumbusha kwamba hapa umekosea.